Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu ambayo tunaendelea kukupatia yale mazuri yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Na hii ni ripoti ya skauti ya Mbwana Ally Samatta mbele ya baba yake pale Wembley. Samatta anaondoka na matokeo chanya kwenye maisha yake mapya ya soka Uingereza, hususan kwenye steji kubwa ya soka. Michezo mitano ya kwanza, Aston Villa walianza na mbinu ya kumwekea mipira kwa mbele Samatta ili kukimbizia chasing. Ilikuwa ngumu sana kwani Fernandinho alimkava vizuri na kuminya aina yoyote ya mpira kudunda. Kipindi cha kwanza walitaka kuweka shape ya 4-5-1, Samatta akipewa jukumu la kuzuia mipira kwenda kwa Rodri na eneo la katikati, Silva pamoja na Gundogan wakiwa force kwenda pembeni. Baada ya magoli mawili ya mapema walibadili mbinu na kusogeza watu eneo la juu ili kushikilia mpira sana, huku El Muhammad akipewa jukumu la winga zaidi na El Ghazi kusogea juu zaidi na Grealish kurudi kama kiungo mchezeshaji kutoka 4-5-1 mpaka 4-3-3 kuendana na makimbio ya Man City wakati wa kushambulia. Chanya nyingine kubwa ya Mbwana Ally Samatta ni kulipata lile goli katika steji kubwa, tunamzungumzia fainali dhidi ya Manchester City, na kafunga dhidi ya Liverpool Anfield mbele ya Kop na sio Klopp. Manchester City mbele ya mashabiki wa City, uhodari wa kujiamini na kuonekana. Na kuachia maneno yake aliyosema siku chache kabla ya kipigo kutoka kwa Southampton, nishaanza kuelewa makimbio ya wachezaji wenzangu, El Ghazi anavyotaka kuweka cross, Grealish anavyotafuta kuweka pass, akiwatoka mawili watatu pale, labda akitoka wawili watatu, alichokionyesha ndicho alichokisema wiki mbili ambazo zimekwisha. Lakini pia si hicho tu ambacho yeye ameweza kukifanya siku ya jana. Kitu kingine kikubwa zaidi ambacho inawezekana wewe ulikuwa hujakitambua kuhusiana na Mbwana Ally Samatta katika goli ambalo yeye aliweza kufunga ni kwamba Mbwana Samatta ndiye mchezaji wa kwanza kufunga goli kwenye mechi ya fainali dhidi ya timu ya Pep Guardiola tangu Wayne Rooney afanye hivyo katika fainali ya ligi kuu mabingwa hiyo 2011. Timu zilizoongozwa na Pep zilikuwa na clean sheets katika fainali 8 kabla ya Mbwana Ally Samatta kuweza kuwadumbukizia ilo goli ambalo jana aliweza kufanikiwa. So hayo ni machache ambayo nimekuletea katika mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa, lakini ukweli haujifichi ni kwamba Mbwana Ally Samatta ndiye shujaa wa Tanzania hadi hivi sasa ambavyo tunaongea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Asante na karibu.